Amina kubwa. Endelea mama, tumefika wapi?
Mstari wa 7. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, "Twendeni Uyahudi tena." Wale wanafunzi wakamwambia, "Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena?"
Hebu ruka mstari wa 11.
Mstari wa 11. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, "Rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha."
Amena.
Amen.
Wakati Lazaro amekufa, Yesu akasema amefanya nini? Amelala. Anaenda akafanya nini? Akamwamsha. Nikupe utangulizi kidogo, tutakutana na huku tunakoenda. Pale Bethania na pale alipokuwa Yesu na pale kwa mgonjwa ilikuwa umbali kama wa maili 2 alipopelekwa zile habari. Kwa hiyo Yesu hakuwa mbali sana. Nataka niwape kitu fulani muelewe umbali, alikuwa umbali gani mpaka akashindwa kuwahi mara moja. Alikuwa umbali wa maili ngapi? Maili 2. Maili 2, maili 2. Uliosoma zamani ndio tunajua maili. Sasa hivi wajui watu maili. Maili ni kubwa kuliko kilomita. Maili moja ni sawa na kilomita 20. Nafikiri kutoka Sayona mpaka Buswelu Center au mpaka wilayani inaweza ikakaribia kilomita 3. Wilayani kule mpaka wapi? Sayona kilomita ngapi? 3. Unaona jinsi Yesu alivyokuwa karibu, lakini hakujali kwamba nirudi kwanza nishughulikie mgonjwa alafu nije niendelee na mambo yangu. Yesu aliendelea tu, hakuwa mbali. Maana yake nini? Mungu wetu huwa hakai mbali. Sema amina kubwa. Mungu wetu anakaa karibu. Mungu wetu yuko karibu na sisi. Haleluya. Mungu wetu hakai mbali. Unapomwomba Mungu yuko around. Mungu wetu hakai mbali. Amina. Kwa hiyo kukaa karibu Mungu sio kwamba akujibu kwa wakati unaotaka wewe. Mungu anajibu kwa wakati wake. Amina. Hivi wewe ukiwa na mtoto, mtoto ana miaka, hata kama ana miaka 3, wewe ni tajiri, una uwezo wa kununua chochote, akakuomba, "Baba, ninunulie bunduki," unamnunulia? Hivi wewe ni mzazi, inakutosha? Utanunua bunduki? Je, usiponunua bunduki umpendi huyo mtoto? Au utamnunulia mtoto gari, hata akikaa kwenye kiti hawezi kufika kukanyaga zile breki. Mungu anajibu kwa wakati. Huyo ndio Mungu wetu. Mungu anatupenda na alianza yeye kutupenda. Kwa hiyo unapopata shida, Mungu yupo na anajibu kwa wakati. Ndiyo maana kukawa na tunda, kuna kitu kuna upole, uvumilivu, sio ndipo uvumilivu, sio kwa wakati unaotaka.